Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amefanya ziara ya kushtukiza katika hospitali ya Rufaa ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Ziara hiyo inayolenga kujionea huduma zinazotolewa na hospitali hiyo ikiwa ni siku ya kimataifa ya wauguzi duniani. Mwanaridhi wetu Sam Mahela amefuatilia ziara yenyewe.
Wakati wa bunge la 11 kikao cha 27 likiwa linaendelea jijini Dodoma, Mheshimiwa Ummy Mwalimu analazimika kuacha kiti chake na kusafiri takribani kilomita 600 kutoka jijini Dodoma kuja huku jijini Dar es Salaam na kufanya ziara ya kushtukiza katika hospitali ya Mwananyamala. Najiuliza kama mwandishi wa habari Sam Maela, kulikoni hospitali ya Mwananyamala?
Tunaambiwa tena twende Palestina. Tumeenda Palestina jana usiku saa 8 kule wapige x-ray. Tumerudi tena Magomeni, kurudi Magomeni wanatuambia tena mpelekeni mgonjwa wenu nyumbani, huyu tumelala naye nyumbani. Tunakuja naye tena hospitalini Magomeni, wanatuambia tena nendeni tena Mwananyamala. Tunakuja tena Mwananyamala sasa hivi hapo tunaambia turudi tena Magomeni. Kuanzia jana usiku tunahangaika naye huyu hapa.
Toka saa 12 tuko hapa, hatujapata huduma. Kwa hiyo sasa tunaomba huduma ili wao wangetuokoa sisi turudi nyumbani. Tuna watoto nyumbani tumewaacha. Wangetuokoa tusingekuwa wengi namna hii. Lakini tunajazana sababu bado huduma.
Hatuwezi kuwasumbua wananchi. Amepata ajali tangu jana saa 8 usiku, anazungushwa, anazungushwa, anazungushwa. Mambo ya ajabu sana. Unajua daktari, hii mtakuja kuua watu. Mtu ana sukari unamwambiaje subiri kipimo cha corona?
Ziara hiyo ya kushtukiza imemlazimu Waziri Ummy Mwalimu kukemea tabia baadhi ya wahudumu kutofuata miongozo na kusababisha mkusanyiko wa wagonjwa katika baadhi ya maeneo hospitalini hapo.
Usikubali mtu akakusogelea. Achianeni nafasi, maisha lazima yaendelee. Corona ipo, lakini maisha lazima yaendelee.
Asilimia kubwa ya wagonjwa wanapofika hospitalini mara nyingi hujisikia kuchoka na wengine kukata tamaa na wengine hata kuketi na kuwa ni shida, kama ambavyo bibi anaonekana hapa amelala. Lakini anapofika katika eneo lolote la hospitali anahitaji apate tiba ili basi aweze kurejea nyumbani akiwa salama. Lakini licha ya Mheshimiwa Ummy kufika katika eneo hili, kuna baadhi ya wagonjwa wamelalamikia dosari mbalimbali ikiwemo kuzungushwa kwenda hospitali ya Magomeni, kurejeshwa tena Mwananyamala, mara kuambiwa kununua vifaa, jambo ambalo kiukweli linawahuzunisha.
Babangu mkubwa ameletwa hapa, anaumwa, ana matatizo ya sukari. Tukaambia basi tunaomba msaidie hata mumpime sukari, wakasema hawana kipimo cha sukari. Tukatoka nje sisi tukaenda kununua kipimo cha sukari. Tukaambia basi kipimo hichi tusaidieni kumpima, wakakataa. Wakasema hawamshiki mgonjwa mpaka wahakikisha wamempima corona. Tukawauliza hiyo corona anapimwa wapi? Basi tumpeleke akapimwe, tuwaletee cheti ili apate huduma. Hawajatupa majibu mpaka sasa hivi, yuko pale mapokezi.
Mimi nimekuja hapa, mgonjwa wangu ana sukari, nimetaka kipimo cha sukari, wananiambia kipo wodini, mpaka nimeenda kununua kipimo 70,000. Nimekuja kumfanyia mwenyewe na nimempa dawa.
Kutokana na kasoro mbalimbali zilizoonekana katika hospitali hiyo ya rufaa, Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu akatoa agizo kwa hospitali zote za serikali na binafsi kote nchini kutowanyanyapaa wagonjwa kwa kisingizio cha ugonjwa wa korona.
Jua nani ni emergency. Bila appointment mtaenda wapi? Ndio maana nimekuja kwa ajili ya kutoa maelekezo haya, na kwa sababu kuna vyombo vya habari, narudia tena kuwataka watoa huduma za afya wa serikali na vituo visivyo vya serikali kutowanyanyapaa wagonjwa. Mgonjwa amekuja na tatizo lake la kisukari, mtibuni sukari. Sasa mnaanza kuleta ya corona. Ya corona ni jambo jingine hilo, lakini mtamuua hata kufa na corona, mtamuua kwa sababu hamkumpa matibabu ya haraka ya kisukari, sio corona.
Mtazamaji, mara kadhaa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekuwa akitoa maagizo kwa viongozi aliowateua kwamba wasikae maofisini, waende kwa wananchi ili kuweza kubaini changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo. Hatua hiyo imetekelezwa na Mheshimiwa Ummy Mwalimu kufika katika hospitali ya Mwananyamala na kubaini kwamba baadhi ya wagonjwa wanalalamikia kunyanyapaliwa na kuambiwa kwamba pengine wana virusi vya korona na kushindwa kupata huduma zingine. Kutoka eneo hili la Mwananyamala jijini Dar es Salaam, Sam Maela, TBC, Aridhio.